Ni zaidi ya miezi miwili sasa changamoto hii imekuwa ikiwasumbua bila kupata ufumbuzi.
Changamoto hizo za uchimbaji ndani ya makazi, tumejaribu kuzungumza na aliyekuja kutuvamia eneo letu. Kiuhalisia sio mtu mtaratibu, ni mtu mmoja mkali na haelewi tunachokizungumza sisi kama wananchi wa eneo husika.
Milipuko hiyo, yani kama mtoto anakunywa chai ama uji, lazima hiyo chai itamumwagikia. Wazee wapo hapa, wengine akilipua tu watu wanazirai kwa ajili ya mapresha, nikiwemo na mimi.
Hatuna hata amani. Kila anapokuja kulipua ni changamoto. Asikukute kokote anakuambia nitakuvunja miguu, nitakufanya hiki. Hatuna amani na huu uwekezaji uliopo hapa.
Wakati kikao kikiendelea, ghafla mwekezaji ambaye ni mlalamikiwa alijitokeza hadharani katika mkutano huo mbele ya waathirika, naye akapata nafasi ya kujibu tuhuma zinazomkabili.
Kweli wanakusema kuna nyumba kweli zingine zinazulika, zingine hazizuliki. Mimi nimefanya valuation, inaonekana nyumba yako hii ni shilingi milioni labda 3 au 4. Uko tayari mimi nikufidie mimi hapa ili niweze kuchimba dhahabu? Anakuambia ili sio shamba la muhogo, huko chini kuna dhahabu, utanipaje milioni 4, milioni 3. Hapa kama unataka kunitoa hata kama nyumba ya thamani milioni 2, anakuambia nipe milioni 30. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kaya ziko karibu 400 mia ngapi, utoe milioni 30 kila mtu, huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wawekezaji wengi huwa wanaondoka.
Wamedai malalamiko yao wameshayafikisha kwa viongozi ngazi ya kijiji na hayajapatiwa ufumbuzi, lakini kwa sasa taarifa hizo wameshazifikisha kwa viongozi ngazi ya kata.
Sisi mahitaji yetu makubwa tunachokitaka, tunachokiomba kupitia taasisi mbalimbali za usalama wa maisha ya watu na mali zao ni kubadilisha aina ya milipuko, ni sababu ya kwanza, au kutufidia sisi afanye milipuko yake anayohitaji, kwa sababu milipuko imekuwa ni mikubwa, ni hatari.
Baada ya kumaliza kupatanisha kwa mtindo huo, nikatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, pia kwa afisa madini. Kwa hiyo ikabaki siku wanakuja kushughulika nao mgogoro ngazi ya wilaya.
Niahidi tu kwamba ndani ya siku mbili tatu nitakwenda pale kwenda kuongea na wananchi wale, nao nisikilize malalamiko yao na nitoe maelekezo yangu ambayo ni yatastahili kwamba wataenda wakaishi salama. Lakini kwa vyovyote tunahitaji wachimbaji wawepo, lakini tunahitaji na wananchi wakae salama.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.